Tabora, karibu Toronto.
Mkuu wa Mkoa wa Tabora Mheshimiwa Balozi Batilda Buriani amekutana na kufanya mazungumzo ofisini kwake na mwenyekiti wa Bodi Taifa Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA Mhandisi Ruth Koya, ambapo awali katibu tawala mkoa wa Tabora Daktari John Mboya anaeleza namna mkoa unavyofanya kazi na kushirikiana na wakala hawa.
Tukawaomba kuendelea kusimamia miradi katika mkoa wetu, kuongeza kasi ya utekelezaji na coverage, kwa sababu mkoa wetu ni mkubwa, ni mkoa wa kwanza kabisa kwa ukubwa. Kwa hiyo hata priority ya budget nayo tunaomba iwe ya kwanza kabisa. Lakini pia mheshimiwa, tukasema kwamba kwa kuwa tuna viongozi wazuri sana ambao wako vizuri katika usimamizi, tukamwomba mwenyekiti atuamini kwa hilo na tupate fedha nyingi za miradi ya maji katika mkoa mzima wa Tabora kutokana na hiyo experience, ili mikoa mingine iweze kuja hapa kujifunza. Lakini la tatu, mheshimiwa mkuu wa mkoa, tukatoa rai kwamba kuna shule nyingi sana katika mkoa ambazo hazina maji, watoto wanakaa kwenye mazingira magumu, hawana maji na masuala ya usafi pamoja na matumizi mengine wanapata shida. Kwa hiyo hilo tukajadiliana kwa kina na tunashukuru mheshimiwa mwenyekiti wa bodi amelipokea kwamba RUWASA imetuahidi kwamba tutafanya assessment ya shule zote kwa Tabora ambazo zina changamoto ya maji, na tuone zile ambazo zipo karibu na vyanzo vya maji ili waweze kusaidia maji yavutwe kwenye zile shule, na pili zile ambazo ziko mbali basi watatusaidia kuwa na miundombinu ya kuvuna maji ya mvua. Wakati mvua zinanyesha tunavuna, alafu kwa ajili ya kutumia wakati wa kiangazi.
Ujio wa Mhandisi Koya mkoani hapa ni sehemu ya utekelezaji wa majukumu ya Bodi ya RUWASA Taifa katika kukagua na kujionea utekelezaji wa miradi mbalimbali inayofanywa na wakala hawa katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan miradi inayotekelezwa na Ofisi ya Makamu wa Rais inayolenga kurejesha ardhi iliyoharibika pamoja na uboreshaji wa usalama wa chakula, ambapo RUWASA inahusika kama washauri kupitia kipengele cha maji.
Nzega kuna mradi unaoendelea, kuna visima 6 tayari vimeshachimbwa na vina maji.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tulikuwa tunafuatilia kwamba watu wetu wanafanya namna gani, lakini tumeona wanasimamia vizuri kabisa.
Sasa.
Na yule mratibu wa mradi huu ambaye yuko chini ya mkurugenzi wa halmashauri amesifu na kukubali kwamba hawana shida yoyote ile.
Ndio.
Kwa hiyo tunaendelea vizuri. Kutokana na fedha iliyotengwa mahali pale ni kidogo kulinganisha na wingi wa visima.
Ndio. Mhm.
Sasa wao walikuwa wanatamani kwamba kwa sababu wananchi wameona kwamba visima vimechimbwa pale, basi waende kwenye kila kisima ile fedha wadistribute kidogo kidogo, yani waweke pampu ndogo, miundombinu kidogo, ile kila mwananchi aone kwamba amefikiwa na mradi.
Mm. Mm.
Lakini sisi kama makao makuu tukaona hiyo haitakuwa nzuri, kwa sababu uweke miundombinu kidogo alafu kesho umkabidhi RUWASA, RUWASA afumue aweke miundombinu kubwa, ni uharibifu wa fedha za serikali, kwa sababu RUWASA ni serikali, ofisi ni serikali.
Sawa. Mm. Mm. Naweka ni kweli. Uharibifu. It's true. Mm. Na hiyo pia. Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tumeshauri kwamba ile fedha iwe concentrated, kwamba waangalie kama ni kisima kimoja au visima viwili, ile fedha yote iende pale pale wanapoishia, RUWASA ichukue.
Mm. Ndio.
Na hivi tunakwenda kwenye budget, tu include kwenye budget ili wananchi waweze kupata huduma, kwa sababu visima vina maji mengi sana.
Ndio. Ndio. To include. Mm. Sawa.
Tumekuja hapa Tabora mjini pia kufuatilia miradi ambayo inatekelezwa na taasisi yetu hii RUWASA.
Sawa.
Mahali ilipokwama tuikwamue, mahali kuna kutoa ushauri tutoe ushauri, lakini ni kupita pia kwenye ofisi yako mkuu ili kujua kwamba ni mahali gani ambapo ungehitaji tuboreshe kama mkoa, kwa sababu nyie huku mko karibu zaidi ya wananchi.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Tuna watu wetu wapo, lakini pia tukipata sisi moja kwa moja tutashukuru.
Okay. Mm. Mm.
Lengo kubwa la RUWASA ni kuhakikisha wananchi waishio maeneo ya vijijini wanapata huduma ya uhakika ya maji safi na salama kwa asilimia 85 ifikapo mwaka 2025.
Tunawapongeza sana RUWASA na hicho alichokisema kwamba sisi serikali ya mkoa na chama mkoa inaridhishwa sana na inafurahishwa sana na kazi kubwa inayofanywa na RUWASA kitaifa, lakini hususan katika mkoa wetu. Ni kweli hakuna pahali ambapo Wananchi ama sisi serikali ama chama imelalamika na utendaji wa wenzetu wa RUWASA. Tunajivunia sana kazi kubwa wanayofanya, lakini wamekuwa ni kioo na wametuheshimisha kitaifa. Miradi jinsi wanavyotekeleza vizuri kwa ufanisi na kupelekea hata kuwa na vigezo vile vya P4R vile wanavyoweza kushinda, kwa sababu wamekuwa wa kwanza mara mbili mfululizo. Na hizo fedha wanazozipata baada ya kufanya kazi vizuri kwa bidii na kushinda, wanaendelea kuongeza wigo wa mradi, lakini pia inawasaidia hata vifaa.
Katika utekelezaji wa miradi ya maji vijijini, mkoa wa Tabora umeendelea kuwa kinara nchini Tanzania licha ya baadhi ya maeneo mkoani hapa kuonekana kuwa bado kuna changamoto ya upatikanaji wa maji kupitia visima virefu.
Lakini hata miradi yao mingi ukienda utakuta inatekelezwa na fedha inabaki. Sio kawaida. Watu wanapanga, inakuwa ni bajeti yao wanaotekeleza, wanao estimate, mkandarasi anapopewa kazi na hela inabaki. Wengine watu wataamua wa exhaust kwa sababu siko kwenye budget, wata exhaust, lakini mara nyingi miradi yao yote inakuwa na tija na ufanisi na fedha, unaona value for money, na pia bado fedha zinabaki. Lakini niseme tu changamoto sisi tulionayo mkoa wetu, maji bwana. Upatikanaji wa maji, kuna maeneo ni shida kupatikana kwa maji, hasa visima vikubwa. Maeneo ya Uyui. Tumempeleka mkandarasi huko mpaka akaamua kusarenda mwenyewe, akaondoka. Chimba maji, maji hayapatikani. Kwa hivyo mnaweza mkaona saa zingine muda umechelewa, fedha zipo, kwa nini hazitumiki? Sio kwa sababu wanashindwa kuutilize zile funds, ni kutokana na hiyo ya kukosa. Kwa sababu mfano ukiangalia Nzega kule kutoka maji ni 76%. Kwa hivyo wamebakiza asilimia tuseme 20. Na hizo 20 zitapatikana kwa sababu hiyo 76 imefika kwa miaka miwili ya Mheshimiwa Rais, ameongeza upatikanaji wa maji 20%. Alikuta maji yalikuwa 56% pale Nzega. Kwa hivyo hii kasi ilivyoendelea bila hata kuingiza haya maji ya hivi visima vya sasa hivi na hivi ambavyo vinaendelea sasa extension ya Ziwa Victoria, tayari tuna 76%. Kwa hivyo 20% imeongezwa within 2 years.
Hakika Tabora tunayo mengi mazuri ya kusema kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa aliyoyafanya na anayoendelea kuyafanya ndani ya kipindi hiki cha miaka 2 ya uongozi wake. Kongole kwa wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kwa utendaji wenu mzuri unaomtua mama ndoo kichwani kupitia huduma ya maji safi bombani. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.